Nipatie makofi Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Weka makofi ya Ndindi Nyoro.
Tala oye! Harambee! Harambee! Kumbe hapa Machakos mumejipanga namna hii. Mumejipanga. Huyu ndiye rais wetu. Haya.
Wewe askari, tafadhali chukua huyu mama muescort hapa ndio asipate matatizo. Haya, endelea bwana Dede.
Haya. Kawaya, Mheshimiwa Kawaya.
Hebu
Kawaya, Kawaya.
haya,
Kawaya, chukua hiyo school fees tafadhali.
fuatilia huyo mtoto.
Kawaya.
Haya, tuendelee.
Haya, asante sana. Tala harambee! Harambee! Haya, asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Tala siku ya leo. Na mimi nikiwa Tala na Machakos County, nataka niwaeleze vile nimeona hapa. Pia nyinyi muko Kenya Kwanza na rais wenu ni William Samoei Ruto. Hata kule Murang'a na Mount Kenya yote tumeamua huyu ndiye rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8. Na sio Murang'a peke yake, majirani wetu wa Nyeri wameamua huyu ndiye rais wetu. Pale Kirinyaga ni Hustler Nation, pale Embu ni William Samoei Ruto, pale Tharaka Nithi, pale Meru, pale Kiambu, pale Laikipia, pale Nyandarua, pale Nakuru na kaunti zote za Mount Kenya tumesema ni William Samoei. Na mimi nataka nieleze wale wengine tunashindana nao. We have seen today that PA party ile ya Governor Kingi, na jana tuliona governor wetu Mutua na Maendeleo Chap Chap pia wao wameingia Kenya Kwanza, because Kenya Kwanza is a coalition of the willing, and the difference between Kenya Kwanza and the other one Kuzimia is that Kuzimia is only bound together by intimidation and by the government agencies, sio maneno ya watu kujitakia. Na ndio tunakaribisha Governor Kingi na PA, na tunakaribisha Governor Mutua na MCC na Wakenya wote waingie katika kwenye Wakenya wote wako, na ni hapa kwa William Ruto. Lakini mimi niko na kitu moja nauliza yule mzee tunashindana na yeye. Tinga, tafadhali ukuje uambie Wakenya ya kwamba ukishindwa na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, ya kwamba utaenda nyumbani bodo bila kuleta maandamano, kwa sababu this time hakuna maneno ya handshake. Mtu akishindwa akwende nyumbani. Na vile naona Kenya Kwanza itagonga wale watu wengine na over 70% and above. Ndio hata wakijaribu kusema kimeibiwa, wanaulizwa hii yote mumeibiwa namna gani? Ndio waende nyumbani kitaratibu, pole pole. Ya mwisho, mimi leo roho yangu iko na hofu. My heart is bleeding. Kwa sababu leo tumeona mzee na heshimu sana, Senior Counsel Kalonzo Musyoka, ambaye ni kama baba yangu kimiaka, na mnajua na mheshimu sana. Ati hawa watu wamekosea Kalonzo heshima mpaka ati wanamuita interview, anakalishwa kwa waiting room na CV ati aende kuwaambia Kalonzo Musyoka ni nani. Nataka niambie hawa watu wa kuzimia, afadhali mimi mwenyewe munikosee heshima kama Ndindi Nyoro, kwa sababu mimi ni kijana mdogo, lakini msikosee heshima mzee Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa vice president ya nchi ya Kenya. Na ile ya kutatanisha ni ile maswali walianza kuuliza Kalonzo, kwa sababu sisi tumeambiwa ati vile Kalonzo ameingia pale ndani wanamuuliza maswali of belittling him. Ati vile ameingia pale, ati yuko mzee anamuuliza, wewe Kalonzo, ati baba yako ni nani? Lazima wapatie Kalonzo heshima, ama mnasemaje? Lazima wapatie Kalonzo nini? Ati pale ndani wanamuuliza ati alienda high school wapi? Hiyo sio maswali ya kuulizwa Kalonzo Musyoka. Ati wanamuuliza umetoka wapi?
Ati vile amesema Saikuru, ati moja akamuuliza Ikuru gani? Watupatie heshima kama mahasla. Hata kama Kalonzo Musyoka sio wa Kenya Kwanza, aheshimiwe kwa sababu yeye ni kiongozi wa nchi ya Kenya. Ama mnasemaje? Kalonzo aheshimiwe. Wawache kuita Kalonzo kwa maneno ya mainterview haina maana. Na pia niambie wale wengine wamebaki nyuma, msikae hiyo pahali ya madharau, mkuje Kenya Kwanza. Hata kama sheria imefunga maneno ya kushikana kwa vyama, ile inaitwa pre-election, bado kuna mkataba tunaweza tengeneza ya post-election. Na kwa hivyo wale wengine wametapeliwa na wanadhulumiwa ile kuzimia, mlango ya Kenya Kwanza iko wide open. Wote wakuje ndani, tutengeneze Kenya moja ambayo inaangalia matakwa ya mwananchi. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I am a very happy man today because I was there when Governor Kingi came with his team from PA. And I want to address the other competitors of ours that the politics of Kenya has changed. It is no longer about which leader is going to get what position. And that is why Kuzimia are preoccupied with interviews of positions. Wakenya wengi na viongozi wameona ya kwamba lazima tuangalie maneno ya mwananchi wa kawaida. Na hiyo kitu ilinifurahisha sana siku ya leo, tukishikana na PAA na Governor Kingi. Maneno ya GMR ya wakulima, maneno ya port ya Mombasa, maneno ya mkulima wa hapa Machakos, maneno ya mfanyibiashara wa kawaida. Those are the kind of issues that should be giving us sleepless nights, not fake interviews to put our leaders into humiliation. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko hapa na mheshimiwa.